Stori inahusiana na katoto kadogo kanakolelewa na watu wawili wanaochukiana kichizi. Huyu dada aliyezungukwa na marafiki kibao hapa anaitwa Sia. Ndoto yake ni kuishi maisha ya kawaida sana yenye furaha. Lengo lake ni kupata kazi aipendayo na kuolewa. Huyu jamaa hapa anaitwa Tei. Ndoto yake ni kuwa mpiga picha maarufu sana nchini Korea. Amechoka kuishi maisha ya nyumba za kupanga, ugomvi ugomvi na watu kuhusu luku. Ndoto yake ni kununua nyumba kali. Sia ni binti ambaye alikuwa anafanya kazi kwa bidii sana ili apate hela ya kujilipia ada pamoja na kodi. Kila siku akimaliza kufanya kazi ya kudeliver mizigo, alikuwa anaenda supermarket kwa ajili ya kununua mazagazaga. Leo Sia anakutana na dada yake supermarket.
Mdogo wangu Sia, leo kwenye supermarket kuna punguzo la bei.
Anasikia tangazo kuwa samaki zimepunguzwa bei kwa asilimia 30. Sia anafurahi sana kusikia hilo tangazo, anafakamia samaki za kopo kwa kono lake la kushoto. Baada ya kufanya shopping, Sia anaongozana na dada yake kuelekea kwake. Wanajifunika zao mwamvuli kwa pamoja, wanaelekea zao hadi nyumbani kwao. Wakati Sia na dada yake wanapata chakula cha jioni, simu ya dada yake inaita. Wakati Sia anaenda kuchukua simu ya dada yake, anakutana na boksi la pete kwenye mkoba. Dada yake anamuuliza,
nani ananipigia? Anayepiga simu ni boyfriend wako Wujin.
Usiku dada yake alipokuwa amelala, Sia aliamua kwenda kuongea na boyfriend wa dada yake Wujin. Wujin anafanya kazi kituo cha polisi kilicho karibu na nyumba ya kina Sia.
Shemeji, nakuomba nje mara moja tuongee. Umeamua kumvisha pete dadangu bila kuniambia. Umenidharau kwa kuwa umeona mimi bado sina kazi ya maana.
Nilikuwa nasubiri umalize chuo kwanza.
Mimi ni ndugu pekee wa dadangu, nimekupa baraka zote ili umuoe. Karibu nyumbani wewe na familia yako kwa ajili ya kutoa mahari.
Upande wa pili, Tei yuko klabu anamwagilia moyo. Pembeni yake kuna wadada wanamsifia.
Huyu mkaka anajua kupiga picha hatari. Akikupiga picha unatoka mzuri hatari.
Tei anasikia wale wadada wakimsifia, anavimba kichwa. Anaropoka. Mimi ni mbunifu sana, ndio maana picha zangu zinatoka vizuri. Kuna mshikaji aliingilia maongezi. Hao mademu wanakujaza tu, hujui lolote. Mwanafunzi kutoka shule ya kata na umelelewa kituo cha watoto yatima. Tei akamsogelea mshikaji akamwambia, ndio nimesoma shule ya kata, ndio nililelewa kwenye kituo cha watoto yatima. Mimi ndo naifanya kampuni yako ipate wateja kibao. Unanijibu vibaya mbele ya mademu. Kuanzia leo nimekufukuza kazi, sitaki kukuona ofisini kwangu. Asubuhi Tei alikuwa hana kwa kwenda kwa kuwa amefukuzwa kazi. Tei akaanza kupiga mahesabu ya kodi, hela ya chakula, hela ya umeme, hela ya bando, hela ya taka. Akaishiwa pawa, akaanza kujiuliza ni wapi atapata hela za haraka haraka. Domo langu limeniponza. Upande wa pili kwenye duka la magauni na suti za harusi, dada yake Sia na bwana harusi mtarajiwa walikuwa wanajaribisha nguo. Dada yake Sia akawa anaangalia picha mbalimbali kwenye gazeti. Macho yake yakatuama kwenye taa nzuri ya ngazi ngazi.
Hii taa nzuri jamani.
Sia akagundua kuwa dada yake ameipenda sana ile taa. Akaapa kupambana ili amnunulie ile taa ampe furaha dada yake. Walipokuwa chuo, Sia alimuonesha rafiki yake picha ya ile taa kwenye simu.
Natamani kumnunulia dadangu hiyo taa ila inauzwa bei.
Kwa bahati nzuri Sia alikutana na mtu anauza hiyo taa mtandaoni kwa bei ya jioni.
Ngoja niizoom niizoom. He, yenyewe.
Upande wa pili Tei kawalika marafiki zake kwa ajili ya kuiaga taa yake aliyokuwa anaipenda sana. Sia alimtumia message Tei kuwa anataka kuinunua hiyo taa. Anataka kupata hela za kusukuma maisha yake hadi pale atakapopata kazi nyingine. Kesho yake Sia anaenda kuonana na Tei kwa ajili ya kuuziana taa. Wanakutana pembeni ya barabara, wanaanza kubishana kuhusu bei.
Dadangu amenilea kutoka niko mdogo, nataka nimpe zawadi ya hii taa. Naomba nipunguzie bei we mkaka.
Dada, mimi ni yatima na nimetoka kufukuzwa kazi, sipunguzi bei wala nini.
We mkaka, hii taa hata sio mpya, ushaitumia. Naomba nipunguzie bei.
Hii taa siiuzi kwa kuwa ni mbovu dadangu, naiuza kwa kuwa na shida na hela. Bei haipungui.
Twende humo ndani tukaijaribu kama inafanya kazi.
Wakaingia ndani ya mgahawa, Sia akaanza kuichunguza ile taa kama ina tatizo lolote. Sia akamwomba jamaa ampige picha akiwa amesimama pembeni ya ile taa. Jamaa alimpiga Sia picha nyingi sana na ile taa akachoka. Nimekupiga picha nyingi sana, inaonekana kabisa hutaki kununua hii taa.
Nimekwambia sitaki kununua, nimekwambia sitaki kununua. Hii taa lazima ninunue we kaka.
Nipe taa yangu nisepe. Wakaanza kuigombania ile taa. Nipe taa sikupi, nipe taa. Sia akaivuta taa kwa kono lake la kushoto, jamaa akaivuta taa kwa kono lake la kulia, wakaanguka. Ile taa inataka kuanguka, Tei akaidaka kwa kono lake la kulia. Akamsukumia Sia pembeni, akaichomeka taa kwenye umeme kuona kama inafanya kazi, balbu ikapasuka.
Mama yangu.
Nyonyo nyonyo, umeona sasa umesababisha taa yangu imeharibika.
Jamani, naombeni muondoke, vurugu zenu zinawakera wateja wengine. Watu wenyewe bairi kama nini, nimeshindwa kununua maji madogo.
Wateja wote walikuwa wanawashangaa, wote wawili wakaondoka kwa hasira.
Unaringa litaa lako lenyewe libaya.
Siku zingo. Alipofika nje ya nyumba yake akagundua kwamba ana simu ya Sia. Walipoanguka chini, kila mtu aliokota simu ya mwenzake. Mwamba aliweka simu chaji, alipoiwasha tu Sia alimpigia.
Rudisha simu yangu we kibaka, la sivyo napiga simu polisi.
Punguza jazba na kutumia location uje uchukue simu yako. Message ikaingia.
Kwako mbali sana, siwezi nikasafiri masaa 3 kwa siku ya leo. Kama vipi tukutane kesho jioni, nitakuwa napata dina na mchumba wa dadangu.
Message kutoka kwa mchumba wa dada yake ikaingia. Message ilikuwa na maelezo yote ni sehemu gani watakutana kwa ajili ya kupata chakula cha jioni kesho. Tei alishangaa kuona picha ya Wujin kwenye kioo cha simu ya Sia. Wujin anayetarajia kumuoa dada yake Sia hivi karibuni ni kaka yake Tei.
Kesho yake jioni, wakati Sia anapata dina na familia yake, Tei aliingia akiwa amekula suti akiwa na simu ya Sia.
Umekuja kufanya nini hapa? Hiki ni chakula cha pamoja cha wanafamilia.
Hata mimi ni sehemu ya familia hii. Au nadanganya kaka? Sia alishangaa, Wujin hajawahi kuambia kwamba ana mdogo hapa town. Tei alivyoenda chooni, Sia alimfuata.
We mkaka, lengo lako ni nini? Unajifanya ni mdogo wa Wujin wakati Wujin hana ndugu hata mmoja.
Wewe na dada yako hamumjui Wujin kiundani. Tei akarudi kukaa.
Kaka, unafanya kazi gani?
Mimi ni mpiga picha. Wujin amewahi kuambia alinitelekeza kwenye kituo cha watoto yatima. Wujin hakujibu chochote. Tei akaamua kuinuka akaondoka. Sia na dada yake walipigwa na butwaa. Dogo, simama. Sitasahau ulichonifanyia kamwe. Nilijua ukiniona leo utakuwa na furaha, utaniomba msamaha. Nimegundua sina umuhimu wote kwenye maisha yako. Sitakuja kukutafuta tena hadi naingia kaburini. Natumaini sitaiona tena sura yako kwenye hii dunia. Alipofika magetoni kwake alianza kuangalia picha alizopigaga na bro wake utotoni. Tei aliumia sana kwa kuwa kaka yake alimpa ahadi za uongo. Wujin alimwambia Tei anaenda kutafuta maisha, akitoboa atakuja kumchukua. Hadi Tei anamaliza chuo kaka yake alikuwa hajawahi kumtafuta. Siku ya harusi ya Wujin na dada yake Sia ikafika. MC Garabia akaita ndugu wa maharusi waje wapige picha mbele, wakapiga picha kama zote. Sia alikuwa na furaha sana kuona dada yake anaolewa na mwanaume wa ndoto zake. Aya, wote semeni Fred Flix, wakasema Fred Flix, wakatwangwa picha. Miaka mitatu ikapita, Sia akawa amemaliza chuo, amepata kazi. Mambo yakawa yamemnyokea. Tei akawa mpiga picha maarufu, akapiga hela akanunua nyumba ya ndoto zake. Mwanangu Tei, nipe kazi ya kuwa mpiga picha msaidizi. Sia alikuwa ni mfanyakazi wa kujitolea, alikuwa hajaajiriwa rasmi. Bosi wake akampa habari mbaya. Hatutaweza kukuajiri rasmi. Najua ulifaulu vizuri chuo na umekuwa ukifanya kazi kwa bidii sana. Kampuni yetu bado haina uwezo wa kukuajiri rasmi, kwa hiyo utaendelea kuwa mfanyakazi wa kujitolea.
Mimi kama mfanyakazi wa kujitolea sina bima ya afya, sikopesheki, nitaishi maisha hadi lini?
Wakati ana mawazo mengi akapigiwa simu na dada yake. Wakaenda zao kupata chakula cha usiku kwa pamoja.
Nataka uje uishi nyumbani kwangu ili uombe kazi inayoendana na ulichokisomea chuo.
Sia hakujibu kitu chochote, akainuka akaondoka kwa hasira. Dada yake akamfuata chumbani.
Umejuaje kama bosi wangu amekataa kuniajiri rasmi? Nikija kuishi kwako nitaonekana nimefeli maisha, nitaonekana kama nabebwa na dada yangu.
Wujin akiwa kituo cha polisi alimpigia simu mke wake. Wife, unaendeleaje? Mdogo wako Sia amekutafuta. Usihofu, hasira zake zikipungua atakupigia simu. Wewe ndo ndugu yake pekee hapa town. Oya, mimi nasepa. Leo ni anniversary ya ndoa yako. Vipi bosi, unafanya kasherehe kokote kale? Ndiyo, lazima nifanye sherehe. Wujin anapokea message inayosababisha awe na huzuni. Baba yako ameachiwa leo kutoka gerezani. Anagubikwa na msongo wa mawazo. Akili yake inaenda mbali sana akiwa kwenye gari.
Mume wangu, una shida gani?
Iliandaa kumjibu mke wake, lori linapita nao. Wanapata ajali mbaya. Wakiwa bize na kazi, Sia na Tei wanapigiwa simu kwamba ndugu zao wamefariki kwenye ajali mbaya ya gari. Sia alianza kukimbia huku akiwa analia kwa uchungu, anamuuliza Mungu kwa nini amemchukua dada yake mapema kiasi hiki. Maisha ni mafupi sana. Bro amedanja kabla hata hatujasameheana. Bora hata ningemsamehe. Najuta. Siamini. Ameondokaje? Tei alipofika msibani, akatazama mbele yake akaona picha ya kakake, akaishiwa pawa. Sio fair, wametoka kuoana juzi juzi tu leo wamefariki. Katoto kadogo kakiwa na bandage kwenye shavu la kushoto. Kakatokea kakiwa kana tabasamu. Kakawa kanalia huku kanamwangalia Tei. Sia akawa anakarusharusha anajaribu kukabembeleza. Haka ni katoto kama marehemu kanaitwa Wuju. Tei alikuwa hajui kabisa kama kakake ana katoto kadogo ka kiume. Katoto kakawa kanataka kachomoke mikononi mwa Sia kaende kwa Tei. Tei akapaniki katoto kalivyoanza kumfuata, akawa anarudi nyuma anarudi nyuma. Kuna mtu akaingia akiwa amebeba ubao mkubwa mweupe, akataka kukagonga kale katoto. Tei akakadaka katoto akakaokoa, akamsukuma Sia, Sia akaanguka down. Wamama wa Kitulano wakamuinua Sia. Tei akatengeneza ukaribu na kale katoto. Mratibu wa msiba akamuuliza, ungependa wafiwa wapikiwe aina gani ya chakula kwenye huu msiba? Katoto kakadondosha mkono wake kwenye bakuli moja kwenye menyu. Tuandalie chakula kalichochagua kwa katoto hapo kwenye menyu. Katoto kakawa kanamfuata Tei kila anakoenda. We katoto, sitaki shobo. Nenda kwa Sia, nenda kwa Sia. Kanaendelea kumvuta. Nenda kwa Sia. Katoto kanataka kubebwa, mshikaji ajiongezi. Tei akapiga hatua kadhaa mbali na kale katoto. Katoto kakaanza kumkimbilia Tei kwa furaha. Akainua kwa kono lake la kulia na kushoto. We, unataka kufanya nini? Tulia, tulia, we usifanye. Huku na huku kuna huku katoto kakarudisha chenji ya uji wa lishe. Hiki kitoto kinafanya makusudi, kilikuwa wapi kutapika kutoka mwanzo? Bora hata kingetapikia kwenye koti, kinatapikia kwenye shati jeupe. Kione kule na mishavu yake kama paka la hoteli kinaniangalia.
Atatata.
Kwa nini usimtapikia anti yako Sia? Ungekuwa mkubwa ningekufumua. Katoto kakaendelea kuchezea chezea maji kwa furaha, akana habari.
Cha cha cha.
Oh!
Hata akijutia makosa yake. Pipi zum zum. Nini hicho umefunga mkononi?
Si wewe hapo umenisukuma nikaenda hospitali, wamenipa huu muogo.
Dogo akaibuka kutoka kwenye ndoo.
Jamani, kwani umemweka mtoto kwenye ndoo ya chooni?
Akajaribu kumtoa dogo kwenye ndoo, dogo akaanza kulia. Mwache bwana, mwenzako anajua yuko kwenye gari. Si alijaribu kubeba trei la vinywaji kwa maumivu makubwa. Tei akakimbia kuja kumsaidia. Baada ya mazishi, watoto wakaondoka pale nyumbani.
Mimi kama mwanasheria na washauri mkubali kumlea huyu mtoto, la sivyo atapelekwa kwenye kituo cha kulelea watoto yatima.
Mimi kwa sasa kiukweli siwezi nikalea katoto kadogo. Hiyo kazi mwachie Sia, mimi naondoka.
Nitakalea mwenyewe haka katoto.
Tei akachukua mizigo ya Sia akaipeleka kwenye gari. Nakupa lift hadi unapokaa, natumaini utakalea katoto kwenye misingi mema na kutakia kila laheri. Akainama akakalisha katoto chocolate kwa kono lake la kulia. Dogo, hii chocolate ndo zawadi yangu ya mwisho kabla sijaondoka katika maisha yako. Sia akarudi na Wuju kwenye nyumba aliyokuwa anakaa dada yake. Akakutana na kalenda inayoonyesha siku za Wuju kwenda clinic na ratiba ya kula ya Wuju. Akaingia kwenye chumba maalum ambacho dada yake alimwandalia siku ambayo atafanya maamuzi ya kuja kuishi nao. Akakaa kitandani akaanza kulia, akakumbuka ugomvi wao wa mwisho waliokuwa nao. Akatamani wangerudisha siku nyuma, waombane msamaha, maisha mengine yaendelee. Akawa anasoma message ya mwisho ambayo dada yake amemtumia kwenye simu, akawa analia hatari. Ghafla Kawuju kakaja. Kawuju kakawa kanalia huku kanaita
mama, mama, mama.
Wuju kazi anayo, kakutana na Lasiboni analia na Lasiboni naye analia. Tei akaenda magetoni kwa mwanaye akiwa amebeba vinywaji kama vyote. Toa bia kwenye rambo. Kabla bro hajadanja alinipigia, mimi ndo nilikuwa mtu wa mwisho kuongea naye. Alinitumia message akaniambia kuna kitu muhimu sana anataka kuniambia, inabidi tukutane face to face. Sijui ni kitu gani anataka kuniambia. Kesho yake si aliandaa msosi kwa ajili ya Wuju. Alipuliza akajaribu kumlisha hapa na pale. Dogo hakutaka kabisa kuendelea kula chakula. Sia anatakiwa kujifunza kupika chakula cha watoto. Rafiki yake alipokuja kumtembelea alishangaa kuona nyumba ilivyo chafu.
Nyumba ni chafu. Nilikosa muda wa kusafisha, nilikuwa busy sana na aka katoto shoga yangu. Ukiona mtu ana katoto kadogo mheshimu, kulea kazi.
Upande wa pili ndani ya jiko la kampuni fulani hivi kuna CEO fulani hivi anapenda sana kupika, anaitwa Sean. Anapika kinoma kama toto la kitanga. Mameneja wa kampuni walijitokeza kuonja chakula kilichopikwa na Sean. Ilikuwa ni kawaida ya Sean kuwapikia wakurugenzi. Akitoka kupika anaenda kupitia CV za watu walioomba kazi kwenye kampuni lao. Sean alipoona CV yenye picha ya Sia, akakumbuka ni jinsi gani alikuwa anaipenda hii pisi walivyokuwa wanasoma pamoja chuo. Aliangalia CV ya Sia kwa tabasamu pana. Kesho yake asubuhi Sia alijiuliza mwachie nani huyu mtoto aliyewahi kwenye interview. Akaenda kumwomba jirani yake akae na mtoto.
Naomba ukae na Wuju hadi nitakaporudi kwenye interview asubuhi. Ningekaa naye kuna sehemu naenda.
Aliwapigia simu marafiki zake wote wakamwambia wako bize. Akaamua kumtumia message Tei.
Nimeshindwa kumlea Wuju, nampeleka kwenye kituo cha watoto yatima leo.
Tei akaja haraka kujua nini kinaendelea.
Naomba muangalie huyu mtoto, naenda kwenye interview mara moja.
Sitaki.
Naomba unisaidie kwa leo tu, nimemlea huyu mtoto peke yangu, napambana naye, mkono wangu umeumia na wewe ndio uliuvunja, lakini napambana. Naomba nisaidie kwa leo tu.
Katoto kakashika suruali ya mshikaji. Nishakwambia sitaki.
Tei, Tei usiondoke, nisaidie please. Tei, unajua mimi na wewe tumetoka mbali sana. Mimi na wewe tuna chemistry ya hatari.
Chemistry gani? Mbona unasogelea hivi?
Chemistry yetu ya kushika taa kwa pamoja. Ukiiona chemistry siku nataka kununua taa yako. Asante kwa kukubali ombi langu. Muangalie kwa umakini Wuju wangu.
Kabla Tei hajajibu kitu, mlango ukafungwa. Mlango ukafunguliwa tena.
Usimpe chocolate.
Leo kazi ipo, natumaini kikitoto hakitasumbua. Ghafla Wuju akamwaga maziwa kwenye sakafu. Tei akaenda kusafisha maziwa. Dogo akahamia chumbani, akachukua mamichuzi kutoka kwenye friji akapakapaka kitandani. Akisafisha huku kule kuna chafuka, Tei akapagawa. We kitoto tulia. Wuju akaanza kulia. Kwa nini sasa unalia? Mimi ndo natakiwa nilie, sio wewe. Tei akakabeba Kawuju akatoka nako nje. Kawuju kakaipiga simu ya Tei ikadondoka chini, gari ikaikanyaga. Wewe kitoto, unajua ile simu nilinunua shilingi ngapi? Sia alipomaliza kufanya interview, alikuta wafanyakazi kama wote wamekusanyika karibia na reception. Alitoa macho kinoma alivyokaona Kawuju kamevuruga vuruga vitu, kamevunja vunja vitu vya watu.
Mungu wangu, sidhani kama nitapata kazi kwenye hii kampuni.
Kwa mbali akamwona Tei anampungia mdoli. Sweetheart, njoo, nimekumisi sana. Akamkamata Tei akamtoa nje kwa hasira.
Kwa nini umeniita sweetheart mbele za watu na kwa nini umeleta huyu mtoto?
Mtoto alikuwa ananisumbua nikamleta kwa mama mlezi. Alafu inaonekana mkono wako umepona unajifanyisha.
Achana na mkono wangu. Huyo mtoto ni ndugu yako, ni mtoto wa kaka yako.
Nilisema kutoka mwanzo sitaki kufanya kitu chochote na hiki kitoto. Wote wawili walishtuka walipoona wamwoni mtoto. Wakakaona kanacheza cheza kwenye chemchemi za maji wakaanza kukakimbilia. Hadi wanakuja kukapata walikuwa wamelowana ndembe ndembe.
Uzembe wako umesababisha tulowane.
Tei alifika magetoni kwake akalala usingizi mzito kwa kuwa alikuwa na uchovu wa kupambana na Kawuju. Siamini kama hivi karibuni nahamia kwenye nyumba yangu mwenyewe.
Kulipalipa kodi kila baada ya miezi 6 kunachosha. Kesho yake asubuhi alivyoamka alikuta nyumba yake yote imejaa maji. Inaonekana jana mabomba yalipasuka. Kwa uzoefu wangu matengenezo ya hii nyumba yatachukua mwezi mzima. Sijui na mikosi gani mimi. Kodi yangu inaisha leo, ikibidi nihamie leo leo hapa. Wakati Tei anashangaa shangaa kwa nje, gari kubwa la furniture linakuja. Oya, msizilete hizo furniture, msizilete jamani, huku kuna maji. Tei akaamua kwenda kuishi kwa Sia kwa muda.
Gari gani hilo linapiga kelele asubuhi yote hii?
Sia alishangaa alipomwona Tei amekuja na gari lililojaa vyombo. Mambo Sia, naomba niishi na wewe kwa muda. Nimeamua kubadilisha mawazo, nimekuja kuishi hapa kwa sababu mimi ni anko wa Uju na Uju ananipenda sana. Eti Uju. Sia, kumbuka mimi na wewe tumetoka mbali. Kumbuka mimi na wewe tuna chemistry. Ukumbuki siku ile pale kwenye taa kwenye restaurant? Ngoja nimwombe ruhusa mwenye nyumba. Uju, naomba ruhusa ya kuishi na wewe kwa muda. Si umemwona? Si umemwona? Uju ametikisa kichwa. Uju amekubali. Kwa kuwa jamaa ameshakuja hadi hapa na vyombo, Sia akaamua amkubalie tu kukaa naye. Uwepo wa Tei kwenye ile nyumba ulimnufaisha sana Sia. Tei ni mtu fulani hivi msafi, anaweka vitu kwa mpangilio, anapanga vitu vizuri, anasafisha kila kitu, panga toilet vizuri, anasugua tiles kwa maujiuji ya mshumaa hadi zinaanza kuwaka.
Nimekubali utakaa hapa kwa mwezi mmoja. Kwa sharti moja tu, nikienda kazini utakuwa unabaki hapa na Uju.
Sawa.
Tunachanga hela nusu kwa nusu za chakula, za vinywaji, za umeme, za kila kitu humu ndani.
Haina shida, nitachangia umeme, nitachangia maji, nitachangia daipa, nitachangia hadi maziwa ya Uju. Wakasaini mkataba wao wa maneno kwa kushikana mikono. Jumapili usiku Sia aliandika listi ya vitu kibao, akaenda chumbani kwa mshikaji.
Naruhusiwa kuingia?
Ndiyo.
Kesho nikienda kazini nataka wewe unanitumia picha za Uju mara kwa mara. Picha akiwa anakula, picha akiwa anaoga, picha akiwa analala, picha za kila tukio muhimu.
Asubuhi Sia alienda kazini. Tei akaanza kukalea Kawuju, akawa anamtumia picha kibao. Wuju anakula, Wuju anakunywa maji. Alimtumia mapicha mengi hadi simu yake ilimwambia memory full. Jamaa alikuwa anaendelea kukapa Kawuju chocolate kisirisiri.
Hii picha naona mabaki ya chocolate. Si nimemkataza? Ngoja nitoke kazini, atajua mimi ni nani.
Jioni Tei alienda kuoga. Wuju kaa hapo kwenye kiti kwa dakika 10, usichezecheze usinengeneke, sawa? Nikimaliza kuoga nakuja. Wakati mwanetu anaoga, ghafla maji yakawa baridi. Akatoka kuangalia kama amewasha hita, akashtuka, mama! Mbele yake alimuona Sia.
Mbona makelele? Kwani umeona mzimu?
Kwa nini unaingia kimya kimya? Ulishindwa hata kuimba pambio kama mama wa Kinyakyusa?
Nenda kavae nguo, sijakuona. Kavae nguo, kavae nguo.
Baadaye wote wawili walienda kuangalia hita vizuri, wakagundua kwamba hita imeharibika. Walipompigia fundi aje kutengeneza, fundi akawaambia atawatoza 1 milioni moja. 1 milioni moja? Anaumwa nini? Hebu mkatie simu huyo boya. Najua Uju hawezi kuoga maji ya baridi. Sia alimind, kwani kutangulia kumwogesha Uju? Unafanya nini huko chini?
Naangalia namna ya kuyapasha maji ili tumuogeshe Uju. Nisaidie kushika hili.
Sitaki. Baada ya kuchemsha maji kwenye jiko la gesi, walishirikiana kukaogesha Kawuju. Kawuju ni kasumbufu, kalikuwa kanawamwagia maji wakati wanakaogesha. Usiku walipofanikiwa kukalaza Kawuju, wakawa wanapiga stori mbili tatu kwenye makochi.
Ungenisaidia kupasha maji, tungekuwa tumeshakaogesha Kawuju mapema.
Mi nimechoka sana, nimeshinda nao mtoto siku nzima, nataka kulala saa hizi. Ile kugeuka hivyo anakuta Kawuju kameamka kako ndani ya dishi, kaenda kukatoa. Leo kazi ipo, sidhani kama tutawahi kulala. Kesho yake Sia akiwa kazini, mfanyakazi mwenzake alimfuata. Nishawahi kumwona sehemu. Dada, hivi ni wewe ambaye mume wako alikuja hapa na katoto kako kakafanya vurugu kama zote? Sia hakujibu kitu chochote.
Kaka akasema amenikumbuka, nimejisikia aibu. Ulishindwa kukataa.
Nimekuja kukusaidia kutengeneza hita. Wakati wanapiga stori mbili tatu, mzee akamuuliza mshikaji, kijana, we ni nani? Mbona sijawahi kukuona hapa? Hapa nimezoea kumuona Sia. We ni nani yake Sia? Una uhusiano gani na Sia? Mimi ni mdogo wa marehemu mzee. Mwisho wa siku mzee akashindwa kutengeneza ile hita. Wakiwa ndani ya lifti, Sia anaangalia staili ya nywele ya mkaka fulani hivi aliyeko mbele yake, anahisi ameshawahi kuiona sehemu. Sia alipoiona sura ya meneja Sean, akakumbuka kuwa alikuwa rafiki yake wa karibu sana walipokuwa chuo. Walikuwa hadi wanafanyiana mitihani, wanaenda picnic kwa pamoja.
Kumbe mmoja kati ya mabosi zangu ni rafiki yangu wa chuo. Kweli watoto wa kishua washachongewa barabara.
Sia alivyorudi nyumbani alipata hasira kujua hita bado haifanyi kazi.
Nimpigie simu baba mwenye nyumba ili aje aitengeneze. Ningekupa simu uongee na baba mwenye nyumba, ila najua utaongea naye kiupole, mwisho wa siku hatakuja kutengeneza. Sema nikimfokea baba mwenye nyumba, siku tukipungukiwa kodi anaweza akakutimua.
Kama vipi mtumie message. Andika message, tuma.
Haujawahi kunisaidia kitu chochote humu ndani.
Niambie, unataka nikusaidie kitu gani?
Twende tukafue nguo kwa pamoja.
Waliziweka nguo kwa pamoja kwenye washing machine, wakawa wanakaangalia Kawuju mbele yao. Alipokuwa kwenye grupu la WhatsApp la kazini, kuna mtu alishare video yake akifokeana na Tei kisa Kawoju.
Umeona ulichokifanya? Kazini kote naonekana kituko.
Nishampoteza mkaka niliyekuwa nampenda chuo, hawezi nitongoza kwa hali hii. Mungu wangu, kesho kazini nitaiweka wapi sura yangu? Umeniharibia penzi langu na meneja Sean.
Kesho yake asubuhi Sia alitumia muda mrefu sana kuoga bafuni. Kwa mwenye nyumba alileta fundi usiku, asubuhi wakuta ita imetengenezwa. Kauju kalikuwa ametulia zake kwenye kiti kanajiandaa kufanya usumbufu. Tei alikuwa anataka kummind Sia kwa kutumia muda mrefu bafuni. Ah, sema Sia ni mwanamke, wanawake huwa wanakaa muda mrefu bafuni. Tei aliwaomba marafiki zake wakae na Wuju wakati yeye ameenda kazini kutafuta pesa kwa ajili ya kumlipa fundi hita. Sia alipangwa kufanya kazi kwa ukaribu na crush wake wa chuo. Siku hiyo kikohozi kilimbana hatari. Jamaa alikuwa anamzumu Sia dirishani. Wakati wa kutoka, Sean na Sia walikutana kwenye lifti moja. Sia alibonyeza floor ya kwanza. Sean akakancel floor ya kwanza. Kwa kuwa unaumwa nitakupeleka hadi kwako leo. Akamwendesha kwenye Range Rover mujarabu hadi nje ya nyumba yao. Akamsindikiza hadi mlangoni. Umehamia kwenye hii nyumba lini?
Kumbe unanikumbuka, kwa nini unajifanyaga unijui tukiwa pale ofisini pamoja?
Sitaki urafiki wetu uharibu kazi. Jamaa anakumbuka miaka 7 iliyopita alimpeleka Sia kwenye bustani kwa ajili ya kutaka kumvisha pete. Kabla hajapiga goti simu ya Sia ikaita. Sia aliporudi kutoka kupokea simu akamwambia Sean,
Nasafiri kuelekea nchi za nje kusoma masters. Ndoto za kuwa na ipisikali kuisha habari zikapeperuka.
Sia aliporudi jioni alikuta nyumba imechafuka.
Hukutakiwa kumwacha mtoto na watu wengine, tulikubaliana wewe ndio umwangalie. Kubaliana kazi yako ni kumlea Woju na usafi kwenye hii nyumba.
Naomba nisikilize.
Nikusikilize nini bwana wewe? Umezingua, kubali makosa.
Nilitoka kwenda kazini ili nipate hela za kumlipa fundi hita. Usipende kulaumu watu kabla hujawasikiliza.
Kusikiliza kitu gani? Mimi nimetoka kazini nakuta nyumba chafu, sijapenda.
Nenda ukaoge hasira zako zipungue. Alivyotoka kuoga akamkuta mshikaji anapiga bia peke yake. Wakaanza kunywa pombe kwa pamoja.
Nisamehe kwa kukufokea na stresi za kazini.
Walipoamka kesho yake asubuhi, wote wawili walijikuta kwenye kitanda kimoja. Wote walipiga kelele.
Lione kule na tabia mbaya.
Wewe ndo una tabia mbaya. Unajua kuwa hapa ni chumbani kwangu? Hawakuamini namna ambavyo meza ilichafuka.
Inabidi tupunguze kunywa pombe.
Sio tupunguze, tuache kabisa. Jamaa akaenda kuonana na wanaye. Oya mwanetu, unawezaje kuishi na demu kwenye nyumba moja bila kumla mwanangu? Natunza uvulana wangu. Kwa hiyo mnashare shampoo? Unataka kuniambia umtamani huyo demu hata kidogo mwanangu? Oya, huyo Sia sio pisi kali nini? Jamaa hakujibu kitu chochote akaondoka. Alipokuwa anarudi nyumbani alikutana na demu akiwa anamsukuma Uju. Tukio la jana usiku lilifanya waoneane aibu. Sia alipotoka kuoga akapishana na mshikaji akashindwa kuangaliana naye usoni. Alipokuwa anaoga alikutana na vipande vya vinywele vinywele kwenye sabuni. Maneno ya marafiki zake yakaanza kumjia. Unashare shampoo na demu? Au huyo demu sio pisi kali? Mwanangu, kama umri huyo demu anakuona boya. Tei alienda kufungua mlango wa kibarazani ukamshinda.
Huu mlango unafunguliwa kwa kuslide kama hivi.
Kwa bahati mbaya mikono yao ikagusana. Waliangaliana kwa sekunde kadhaa. Oya, kumbe huyu mtoto nywele zake zikipigwa na upepo anakuwa pisikali kiasi hiki. Kanoga. Usiku mmoja wakati Tei anaenda kutupa taka akiwa na Uju, akakutana na jirani wao ambaye hita ilimshinda kutengeneza.
Hii chupa kwa nini umeiacha ndani bagu au wewe unaiona safi?
Jirani alipomwona Sia akasema,
Si tunaenda ndani tunawaachia uwanja wa kutosha wapenda nao.
Walipoingia ndani, meneja Sean alimpigia simu Sia.
Halo meneja.
Uju akaita mama. Ilibaki kidogo Sia angushe simu. Tei akamwambia Kauju kafunge domo.
Mimi sio single mother, hiyo ni sauti ya TV. Nimemdanganya meneja ili nisije nikakosa tripu za kikazi na promotion, kisa tu na katoto kadogo ndani.
Kesho yake Sia alipokuwa kazini alikuwa na furaha sana.
Tei, leo nina furaha sana, nataka nikutoe out.
Haina haja ya kupoteza hela zako, leo nimepika. Hakikisha unawahi nyumbani. Tei anasikia upande wa pili meneja wake Sia anamuita. Njoo, kuna akaunti kama haiko sawa hapa uirekebishe.
Samani Tei, natakiwa kukata simu. Alafu kitu kingine naweza nikachelewa leo kurudi.
Tei akaanza kumtumia message mfululu. Uko sawa? Unarudi saa ngapi?
Sia aliendelea kujibu, narudi sasa hivi.
Mvua ikaanza kunyesha. Tei akampeleka Uju kwa majirani zake, akabeba mwamvuli, akaenda kumsubiri kwenye kituo cha daladala. Shoni akashuka kwenye bonge moja la ndinga, akamfungulia mtoto mlango, akamfunika mwamvuli. Tei akapata wivu kinoma, akajisemea kwa huyu mtoto akishua stoboi. Shoni amekula suti moja hivi mujarab, kiatu fulani hivi cha gharama. Wakati mwanetu Tei amekuja kumpokea mtoto mzuri na chachacha. Tei anarudi nyumbani kwa hasira, anajutia kupika chapati zake za kumimina, amejishobokesha mwenyewe. Sia alivyoingia ndani, Tei alimind. Kama ulikuwa unajua kuna mtu anakuleta na gari, si ungeniambia, ungenitext.
Mvua ilikuwa inanyesha, simu yangu nilikuwa nimeiweka kwenye mkoba. Yule ni meneja wangu, nisingeweza kukataa lifti.
Kwa nini meneja wako anakuleta hapa nyumbani na mlikuwa mnafanya nini hadi sasa hivi usiku wa manane?
Tei, sijafanya makusudi. Unajua leo kazini kwetu kulikuwa kuna...
Sitaki kusikia maelezo yako. Akaondoka. Alipoenda mezani akakuta mshikaji ameandaa misosomolo kama yote.
Jamani, mkaka wa watu amejipikilisha, sio vizuri.
Kuanzia leo kama unajua utachelewa kuja niambie ukweli. Siku moja Si akiwa na rafiki yake barabarani, wanamwona kwenye TV mpiga picha maarufu nchini Korea Amy anapousifia ubunifu wa Tei katika masuala ya kupiga picha. Kila mtu aliyeiona ile video akawa anampongeza Tei, akawa na mameseji kama yote kwenye simu. Tei alikuwa hana mpango wa kufanya kazi na Amy.
Tei, naomba ukubali kufanya kazi na Amy.
Sitaki kabisa kufanya naye kazi.
Ukifanya kazi kama msaidizi wa Amy utapata connection kibao. Nenda. Kubali kufanya kazi shift ya usiku ili tupokezane kumlea Wuju.
Unasema na leo tena utachelewa.
Nisamehe sana, bosi kaniongezea kazi. Mwache Wuju kwa majirani, we nenda kazini.
Tei akaamua kumbeba Wuju akaongozana naye hadi kazini. Wuju alikuwa analia kwa sababu mshikaji ameusahau mdoli wake wa sungura. Dogo, kunywa hii juisi kaa kimya, ni tamu. Kunywa kaa kimya. Wuju akaikamata juisi kwa nguvu ikamwagikia Tei. Da, hiki kitoto kishanichania mkeka yani. Alifika hadi kwa bosi wake akiwa na katoto.
We kijana na roho nzuri, umekuja na mtoto wako hadi kazini. Mfano wa kuigwa wewe.
Bosi, naomba tuanze kazi na haraka. Jamaa alipiga picha, alipiga picha hadi pale aliposikia Wuju analia. Kwenda kukaangalia hivi kalikuwa kameanguka, kameumia mkono. Akakabeba akakimbiza hospitali.
Mlezi wake anatakiwa kuja kusaini ili mtoto achomwe sindano.
Alimpigia Sia mara kibao hakupokea. Umesubiri robo saa ndo unipigie simu?
Sikusikii vizuri, unasema?
Nakwambia Wuju yuko hospitali, nakutumia sasa hivi message, nakutumia sasa hivi message. Bosi wake anamleta hadi hospitali. Kutoka upate kazi mwenzetu umekuwa umjali kabisa mtoto yani.
Mwenye makosa ni wewe, usijifanye unageuza kibao. Unaendaje na mtoto kwenye mazingira hatari wewe? Ulikuwa wapi wakati mtoto anavunja vitu kwenye sebule ya watu?
Bora mimi naenda na mtoto kazini kuliko wewe unayeona aibu kumtambulisha mtoto mbele ya wafanyakazi wenzako.
Usiseme hivyo Tei. Wazazi wa Wuju
wakaitwa kumwona daktari. Wuju anahitaji uangalizi wa karibu sana kwa kuwa alikuwa siti ya nyuma siku ambayo wazazi wake wanapata ajali, ameathirika kisaikolojia. Kutoka siku hiyo Sia aliongeza ukaribu na Wuju.
Kalale sasa, ushacheza vya kutosha.
Sia alimuona bosi wake Shoni anagonga mlango akashtuka. Fungua, mimi ni mwenye nyumba. Sia akaenda kuwaficha Tei na Wuju haraka haraka kwenye chumba. Akaenda kumfungulia mlango Shoni.
Umesema wewe ni baba mwenye nyumba?
Ndiyo, hii ni moja ya nyumba zangu nyingi. Binti akaanza kuficha vitu vya mtoto haraka haraka ili Shoni asije akadhani kwamba yeye ni single mother. Akakimbia kuzificha nguo za kiume za Tei. Ghafla Kawuju kakakimbia kutoka chumbani.
Mama, mama, ma.
Kakaja kuchukua mdoli ulioshikwa na Shon. Tei akateleza kutoka ndani ya kabati. Akampeleka Shon kwenye mgahawa ulio nje ya nyumba yao, akamwelezea ukweli wote. Shon akaelewa. Pole na hongera sana kwa majukumu ya kumlea mtoto aliyeachwa na marehemu dada yako. Aliporudi ndani akamfuata Tei akamwambia,
kwa nini tusimpeleke Wuju camping kwa ajili ya kumuondoa mawazo?
Tei akakubali, wakaenda zao porini. Tei alijaribu kutengeneza tenti likamshinda.
Kweli wewe last born, hadi kutengeneza tenti kuna kushinda na unajiita mwanaume.
Habari zenu, nije kuwasaidia kutengeneza tenti?
Ndiyo, tunahitaji msaada wako.
Bro, usije.
Kwa nini unakataa msaada wewe mwanaume?
Nalinda brand, akikusaidia mimi nitaonekanaje? Baada ya kugugwa sana wakafanikiwa kutengeneza. Kitoto kikaja kikapiga teke likaanguka, kikakimbia. Wakafanikiwa kuliinua tena. Sia akapigiwa simu ya kazini akaenda kuipokea. Simu ikawa inakatakata, akaenda kutafuta network mlimani huko. Usiku ukaingia, Tei akaanza kuwa na wasiwasi.
Endelea kukaa kiasarasara, girlfriend wako inawezekana ameliwa na simba huko.
Aliwe asiliwe mimi hayanihusu. Sia, Sia, Sia.
Niko huku chini.
We mwanamke umefikaje fikaje hapo chini wewe?
Nilikuja kutafuta network huku mlimani nikateleza, kichaka kimebana miguu.
Tei akashuka chini kumtoa kwenye kichaka. Sia akawa anatembea kwa kuchechemea. Maradi kama yote akawa anapiga. Mvua kubwa ikaanza kunyesha, wakaja kujibanza kwenye kijibanda hapa. Weka mguu vizuri niangalie ulipoumia.
I i i i.
Hapa bila daktari utoboi. I. Bosi wako Shoni simkubali wala nini. Haya yote yamesababishwa na yeye.
Asante kwa kuniokoa Ti. Sikujua kama unanijali kiasi hiki.
Ungekuwa umlei Wuju nisingekuokoa.
Wewe nawe hata uko romantic sijui likoje. Lione na mshati wake wa draft kama shuka la Masai.
Mvua ilipoisha, Tei alimbeba Sia mgongoni akaanza kuondoka naye mdogo mdogo.
Tei, umenibeba. Kwa hiyo mimi na wewe sasa hivi ni marafiki eti?
Sitaki kuwa na rafiki za mwamwa kama wewe.
Tei, unajua mimi na wewe ni kama ndugu.
Undugu wetu ulikufa kakangu alivyokufa. Wuju ndo ndugu yangu pekee aliyebaki. Shuka, shuka.
Sishuki, kama unaniua niue.
Wakarudi town. Walipofika nyumbani wakakutana na Shoni anawasubiri nje. Siwezi nikakuacha ukalale umeumia namna hiyo, ngoja nikupeleke hospitali. Shoni akambeba kwenye gari akampeleka hospitali.
Asante sana Shon, madaktari wamesema sijaumia sana.
Usinishukuru kikawaida kawaida, nialike kupata lunch sawa kesho.
Sawa, kesho tutaenda kula pamoja. Nitakuja na Wuju kwa sababu kesho ni zamu yangu kukaa naye.
Haina shida, mi napenda sana watoto.
Kwa sababu tuli mtu lina gari, ni upeleke hospitali. Linajipendekeza sana ile jamaa. Kesho yake Sia alikuwa amejipodoa anajiandaa kuondoka. Unataka kwenda wapi na mtoto?
Naenda kula chakula cha mchana na bosi wangu na nampeleka Wuju, naenda naye pia.
E, nenda.
Ti, acha mawivu, sitochelewa kurudi.
Hali ya hewa ya jana kule porini ilimsababisha T apate homa.
Bosi, usitoe wallet, bili yote leo nitalipa mimi kama sehemu ya kushukuru kwa ulichonitendea jana.
Walipomaliza kula alienda bafuni akampigia simu Tei. Tei hakupokea.
Ili ng'ombe mbona alipokei? Limepatwa na nini?
Walipotoka nje ya mgahawa, Shoni akamwambia, kuna sehemu nataka nikupeleke tukale keki.
Samahani sana, naomba niende. Shemeji yangu Tei anaumwa, asubuhi nilimwacha ana homa.
Ah, kama anakufa najisikia kizunguzungu, sielewi da. Alipogeuka kulia akamwona Sia akashtuka. Hi? Kumbe mara moja moja kanajali, kamesikia anaumwa kamelala pembeni yangu. Mkononi kana thermometer kabisa, anaonekana kwa ananipima joto.
Hey Tei, unaendeleaje?
Akarukia kitandani kumpima joto. Kwa nini jana ulichelewa sana kuja? Unajua mimi nachukia sana kusubiria watu. Sia, nikifa leo, tambua kwamba nakupenda kuliko mwanamke yoyote yule hapa duniani. Utaamua sasa unipende au niache nikupende mwenyewe. Nikikuona na Shoni naumia sana, natamani nimchukue Shoni nimweke kwenye blender, nimtengenezee juisi nimnywe. Wakasikia mlango unagongwa. Jirani, mke wangu ameniambia niwaletee kifuge mule, hamjawahi kula kifuge nyie. Kesho yake Tei akampeleka Wuju kuanza chekechea. Naomba usiwasumbue walimu wako. Hakikisha unapata marafiki kibao, sawa? Ukifanya fujo nitakuwa sikupi chokoleti. Unanisikia Mr. Mashavu?
Mm.
Akamtumia Sia picha kibao. Nimeshampeleka Wuju shule. Akajikuta amemtumia na picha yake kwa bahati mbaya. Akajaribu kudelete, Sia akawa ameshaiona. Rafiki yake mbea mbea akaiona picha ya Tei.
Hadi mnatumiana picha, inaonekana mnakulana nyie kisirisiri. Hatukulani, ila jana usiku alinitongoza. Nipe ubuyu shogangu, kamjibuje? Kabla sijamjibu lijirani letu likatuletea kifuge linyakyusa. Wuju mwanangu, niambie leo masomo yaliendaje shuleni? Chekechea unaionaje?
Tei akafungua mlango, Sia akashtuka.
Ti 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 umerudi?
Ndiyo, hii ndo mida yangu ya kawaida.
Nishafua nguo zote nimeogesha na Wuju.
Ah, sawa, ngoja nikakusaidie kuanua na kukunja nguo. Wanaoneana aibu kichizi, sentensi zinapandana pandana ndani ya nyumba. Wakaanza kukunja nguo kwa pamoja. Jana usiku nilipokuambia nakupenda, nilikuwa namaanisha. Usidhani kama malaria ilikuwa imenipanda kichwani. Sikulazimishi unikubali, lakini kama unanichukulia mimi kama kaka yako, nitaendelea kuwa kaka yako maisha yote, tutaendelea kumlea Wuju. Una haki ya kuwa na mwanaume yote unayemtaka.
Sawa Tei, nipe muda.
Baada ya hapo ukimya ulitawala, wakakosa cha kuongea. Wakati wao wamechili ndani, kwa nje kukawa kuna jambazi anakuja. Mwamba alikuwa amekula mavitu blaki. Kesho yake asubuhi kuna jirani aliripoti kwamba ameibiwa. Tei akakasindikiza Kawuju chekechea kama kawaida yake.
Tei kaniambia niwahi kurudi, mtaani kwetu kuna vibaka.
Baadaye Tei alienda kwenye nyumba yake. Kazi yote imekwisha, unaweza ukahamia hata leo. Sihamii kwanza, kuna vitu viwili vitatu nitaviweka sawa hapa ndo nitakuja. Tei anaongea yote haya kwa sababu hataki kumwacha Sia peke yake. Ile kona kuna kitu nataka niongeze, upande huu pia kuna kitu nataka niongeze. Tei alienda kumsubiri Sia kwenye kituo cha daladala. Sia alipitiwa na usingizi akapitilizwa kituo. Badala ya kushuka Ubungo akajikuta Kimara Mwisho. Akabonyeza kidude cha kushuka haraka haraka. Unasema unatembea kwa mguu, utachelewa kuja, ulipitilizwa kituo. Aligundua kuna mtu anamfuata nyuma, akaongeza spidi, mtu wa nyuma naye akaongeza spidi. Akaanza kukimbia nduki nduki, akagongana na mwanaume gizani, kuja kuinuka ni Tei.
Asante Mungu, nimekuona Tei.
Wakati wanarudi nyumbani akampa perfume ya pilipili. Mtu yoyote akikaribia unampulizia usoni. Akajaribu kuibonyeza, haikufanya kazi. Alipogeuzia upande wake ikamrukia usoni.
Ii, ii, nimekuwa kipofu. Mungu wangu, macho yangu, Sia nimekuwa kipofu. Ii, ii.
Akamkimbiza ndani kumnawisha uso. Maji hayakusaidia chochote. Akakamata sura yake kwa mkono wake la kulia na kushoto, akaanza kumpuliza, akamfumbua macho. Alipoiona sura ya Sia kwa ukaribu, akili yake ikasafiri umbali mrefu sana. Oya, toto lina mikono laini. Sia akajirudisha nyuma, akajitegelea, anataka kuanguka, mshikaji akamdaka kiuno pap. Wakaangaliana kwa sekunde kadhaa. Wasingedakana hivi, hii series ingekuwa sio ya Kikorea. Ngoja na mimi nitafute mdada mmoja nimpige mtama nimdake. Shoni akaitisha kikao, akasema anachagua timu kwa ajili ya projekti yao mpya. Mpiga picha katika hiyo projekti yetu ni mtu ambaye wote mnamfahamu. Akaingia Madam Amy, mpiga picha maarufu sana nchini Korea, ambaye anafanya kazi na Tei. Ofisi nzima walifurahi sana kumwona Amy. Tei akaingia pia, alikuja kama msaidizi wa Amy. Minong'ono ikaanza,
Huyo sio yule mkaka aliyekuja na kitoto.
Bila kupoteza muda tuanze kikao chetu. Kikao kinaenda vizuri, wanafikia makubaliano, wanasaini mikataba. Baada ya kikao wanakubaliana kutoka out kwa ajili ya kupata dina. Wakati wanapata chakula cha usiku, Sean na Tei wanaanza kushindana ili kujipendekeza kwa Sia.
Inaonekana wewe na Sia hamna ukaribu sana, ndio maana Sia alikuwa hajui kama wewe utakuja hapa leo. Nilitaka nimsurprise. Sia anapenda sana surprise. Shoni akamfuta lips Sia. Sia, umekumbuka kubeba ile zawadi ya perfume ya pilipili niliyokupa jana usiku? Perfume ya pilipili? Uko sawa?
Niko sawa, sema kuna kibaka mtaani kwetu ndio maana nina perfume ya pilipili.
Huwa anapambana sana kuhakikisha nalinda usalama wa Sia. Niko tayari hata kutoa figo yangu kwa ajili yake. Shoni ana mind kichizi. Sia bado hajamaliza kazi, kwa hiyo haruhusiwi kuondoka. Sia alijisikia kichefuchefu akamwomba mshikaji asimamishe gari. Akaja kusimama pembeni ya daraja.
Sean, naomba unisamehe kwa kukuacha miaka 7 iliyopita. Mimi nilikuwa ni mtoto kutoka familia maskini, nikasingizia naenda kusoma nchi za nje ili nikuache umuoe tajiri mwenzio. Niligundua ukiendelea kuwa na mimi familia yako itakutenga.
Niligundua huendi kusoma nchi za nje wala nini. Ulikuwa tunatafuta sababu za kunikataa, nikaamua kukuacha uende. Alimpeleka kwake akasubiria hadi alivyohakikisha ameingia ndani.
Halo, Tei, Sean ametoka kunishusha sasa hivi. Ndiyo, nimefika salama. He, mbona hivi? Sean, kwa nini umeacha mlango wazi? Ndiyo, mlango wa mbele.
Ile anaingia ndani, anakuta vitu viko shagarabagara, vimerushwarushwa.
Sean, inaonekana tumeibiwa. Natumaini leo umetembea na kamera zako zote. Sean, nasikia kama kuna mtu ndani.
Sia, unasemaje? Je, nani atafanikiwa kumwokoa Sia? Meneja wake Sean au Tei? Sia. Nakufa! Mstatili unaitwa I Will Give You the Universe. Hapa ndo mwisho wa season 1 episode 1. Niambie hapo kwenye comment kama unahitaji episode 2. Kabla hujaondoka, hapo chini kuna story ya mtoto wa bilionea ambaye alimpenda dereva bodaboda. Pia hapo chini kuna story inayohusiana na mwanafunzi ambaye aliona liwalo na liwe akamtongoza mwalimu wake. Pia hapo chini kuna story inayohusiana na mchungaji ambaye alitakwa na binti mwenye pepo la ngono. Nataka kujua kama hizo story zilishaje. Hizo story hazina part 2 wala nini, zinaisha hapo hapo. Naomba like, subscribe, comment, share. Usipotaka usicomment, usishare, usilike, usisubscribe. Simu ni ya kwako, bando la kwako, sikupangia cha kufanya. Asante sana kuitazama Fredflix TZ hadi hapa. Wewe ni mwamba sana, nakubali sana support yako. Kumbuka hakuna Fredflix TZ bila wewe. Naomba toa maoni yako hapo chini, nini kiongezwe, nini kipunguzwe, ni movie gani nyingine ungependa nitafsiri kwa Kiswahili, na mnaosubiria part 2, part 2 zote zinakuja jamani, muwe na subira, kila kitu kitamalizika hapa hapa kwenye Fredflix TZ. Hadi sasa hivi kuna subscribers zaidi ya 50,000. Nisingeweza kufika hapa bila mchango wa wewe na yule na yule ambao mnapoteza mabando yenu kwa ajili ya kutazama hii. Namwombea aliyowawashia wifi asibadilishe password ili muendelee kuwa hapa daima. Pia naombea mtaa unaokaa usio na katika umeme na simu yako pia iwe inadumu na chaji kwa muda mrefu ili uendelee kuenjoy mavitu mengi mazuri masweet matamu kutoka HAPA. HAPA inamaanisha hapa hapa Fredflix TZ. Shukrani za dhati sana zikufikie popote pale ulipo. God bless you. See you kwenye next episode. Stay safe. Moko love y'all.